Hicho alichokifanya kuja kutuaga. Namshukuru sana mbele yenu. Tangu nimekuja amenipa ushirikiano mkubwa sana, na leo amekuja kutuaga na kutuonyesha mgeni anayekuja kuchukua nafasi yake. Na nikuombe Bugheti tena umtambulishe mgeni ili viongozi waweze kumfahamu.
Shukrani mkuu. Viongozi wangu waandamizi, kwa jina imepata uhamisho kuelekea halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kwa kifupi tunabadilishana na mwenzangu, yeye anakuja manispaa ya Morogoro na mimi naenda Morogoro nani Ubungo. Kwa jina naitwa mimi, naijua jina Chausiku
Masegenya.
Masegenye ndio jina la pili, natokea Ubungo na mimi naelekea Ubungo. Karibu sana na
Asante, asante.
Kama karibu.
Na mimi pia mkuu nitumie fursa hii kuwashukuru hasa mlezi wangu.
Sawa kabisa.
Niseme kwa kweli mlezi
Sawa.
ulituchagulia na alisimama kwa sehemu kubwa kwa niaba yako. Amekuwa faraja kwetu. Kila wakati amekuwa akitupa maneno, na sisi tunapokuwa na vikao vya walimu wakuu na waratibu elimu kata tumekuwa tukimwita. Watu wamejihisi kupata vitu vyenye maana kutoka kwake na miongozo kwa niaba ya ofisi yako. Kwa hiyo kwa kweli kwa niaba ya walimu wangu ni mshukuru sana mlezi wetu. Hatuna chochote tu kibaya tulichokipata kutoka kwake. Lakini pia kwa ujumla na maafisa wengine wamekuwa msaada pia kwa idara ya elimu manispaa ya Morogoro.
Asante. Asante sana. Labda nimkaribishe mgeni kabla mlezi hujaongea.
Asante mkuu. Mimi nashukuru kwa ukaribisho nilioupata, lakini zaidi naamini tutakuwa pamoja kama mlivyokuwa na ndugu yangu Bugheti hapa.
Ndio.
Tutafanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano. Nadhani na mlezi tutaendelea kuwa pamoja.
Sawa kabisa.
Sio kwamba itaishia kwa Bugheti. Asante.
Asante. Labda kila mmoja ataje sasa jina lake afu tutampa mlezi nafasi ya kuongea neno.
Asante mwenyekiti, mimi kwa majina naitwa Solomon Kamwe Mgiriule, ni afisa taaluma kwa upande wa shule za msingi.
Ninaitwa Mwalimu Mpankuli Jackson, ni afisa taaluma upande wa sekondari, ni mlezi pia wa manispaa ya Morogoro.
Huyo ndio mlezi wako.
Naitwa Mwalimu Enoch Jurieli, ni afisa taaluma upande wa TEHAMA, elimu kwa TEHAMA.
Mwalimu Sunday Dismas Makuwe ni afisa elimu taaluma upande wa msingi, pia ni mlezi wa halmashauri ya wilaya ya Kilombero. Karibu sana Morogoro.
Asante.
Naitwa Tujuane Lokari, ni afisa elimu sekondari halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Karibu.
Asante.
Asante. Nimkaribishe mlezi sasa wa manispaa Morogoro aweze kuongea neno. Karibu Mr. Jackson Mpankuli.
Binafsi ninaomba nichukue nafasi hii kwanza kukushukuru wewe kwa kuweza kutukutanisha hapa kwa maana ya kumpokea mgeni ambaye amekuja kujiunga nasi, lakini pia kukutana na mwenzetu ambaye amekuja kutuletea mgeni kwa maana ya utambulisho. Naona hii imekuwa ni heshima kubwa sana ambayo tumeipata hapa. Tumepokea mabadiliko haya kwa sababu ndio utaratibu wa kiutendaji katika serikali yetu. Unafanya kazi sehemu kwa muda fulani, alafu baadaye serikali inaona kwamba kuna haja utoke eneo hilo uende eneo lingine ili ukatimize wajibu. Ndio serikali inavyofanya kazi. Lakini nikiongelea kwa upande wa ndugu yetu Mr. Bugheti ambaye tumekaa naye, napenda tuniseme kwamba tumefanya kazi vizuri na Mr. Bugheti. Amekuwa akitupa ushirikiano kila tulipokuwa tukiuhitaji. Lakini zaidi alikuwa ni mtu ambaye ni muwazi. Bugheti ilikuwa kila ambacho aliona kinastahili kukiwasilisha alikiwasilisha. Kwa hiyo tulifanya naye kazi vizuri. Na niseme na yeye katika nafasi yake aliweza pia kupambana kuhakikisha Manispaa inafanya vizuri. Nimuombe sasa Mr. Bugheti, kwa kuwa unaondoka sasa unaenda huko Dar es Salaam Ubungo, basi utachukua yale ambayo ni mazuri zaidi ukaya implement kule. Najua mazingira yako tofauti, Morogoro na Dar ni tofauti. Kwa hiyo naamini yapo tu ambayo utaona kuna haja ya kuyafanya kule. Kwa hiyo nenda ukaongeze juhudi zaidi ili kuifanya Dar es Salaam iwe zaidi, kwa sababu Dar es Salaam nayo ni Tanzania. Lakini pia niseme kwa dada yetu Chausiku ambaye amekuja mkoani Morogoro kujiunga na sisi, sisi tunakukaribisha. Karibu sana. Karibu sana. Morogoro umeshasikia mara kadhaa kwenye vyombo vya habari kwamba ni katikati. Tulipaita katikati, wa kwanza kuasisi hilo jina ni kiongozi wetu mkuu. Hapa ni katikati, kwa maana ili uende Dodoma lazima upite hapa. Ili uende Iringa, Mbeya lazima upite hapa. Kwa hiyo kuwa katikati tuliambiwa ni kuna utamu wake. Kwa hiyo tunakukaribisha ili tuwe pamoja katika hizo ladha. Nina nia njema na nina maana njema tu kwamba hapa kikubwa tulichokuwa tunapambana nacho ni swala zima la taaluma, kwa sababu mkoa unapambana kuhakikisha tunafanya vizuri. Tunafanya vizuri katika mitihani ya darasa la 4, darasa la 7, kidato cha pili, kidato cha 4, kidato cha 6. Kwa hiyo kuja kwako tunaamini utakuwa ni sehemu ya kutuongezea nguvu. Tunaamini utatupa mazuri ya kule, utatuletea. Tutachanganya na ya kwetu tulionayo, tutakopa. Tunaamini nawe utakuwa muwazi. Kiongozi wetu naye yuko muwazi. Kwa hiyo utakapofika ukimuona atakuelekeza. Yeyote ambaye utakayemuona anaweza hapa akakupa msaada. Tunafanya kazi kama nini? Kama timu. Kwa hiyo tumefurahi.
Kwa kweli tunakuahidi yale mema uliotuachia tutayaenzi na tutayafanya vizuri.
Sawa sawa.
Ehe. Yale mengine ambayo hayakuwa vizuri tutayaacha pembeni. Wanasema glasi zikikaa pamoja haziwezi kuacha kugongana gongana hivi.
Sawa sawa.
Niongee la mwisho kwamba inawezekana kwa namna moja au nyingine tuligongana, naomba unisamehe.
Haina shida mkuu wangu.
Na mimi kama kuna jambo lolote litokea, mimi nimesamehe.
Asante sana. Nakushukuru sana mkuu wangu.
Tuombeane heri. Mungu wetu Mwenyezi ni mwema na tupenda wote, wa aina zote, wa dini zote, wa jinsia zote.
Asante sana. Sawa sawa mkuu wangu. Haina tabu.
Kwa hiyo Mungu akubariki na mimi nakuombea sana ufanikiwe.
Amina mkuu wangu.